Ni wasaa mwingine tena ambapo inatuia kuweza kukutana wanamichezo katika sehemu hii kwa ajili ya kuweza kujuzana, lakini pia kupeana uchambuzi wa yale ya kimichezo ambayo yamejiri ama yanatazamiwa kuweza kujiri katika viwanja mbali mbali, ikiwa ni ndani ya mipaka ya Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, michezo tofauti tofauti, na ndiyo hasa hii inatengeneza maana ya viwanjani ambapo tunaweza kufanya yote ambayo huwa tunafanya katika sehemu kama hii wakati na wasaa kama huwa leo. Mimi ni Ramadhan Ngoda Alwatan, nipo hapa kwa ajili ya kuweza kuongoza jahazi hili la viwanjani kwa siku hii ya leo, lakini sipo peke yangu, nipo na Abdul Qadir Saif Kudabash pamoja na Athmani Bemelengo. Joto liko kiasi gani? Kwa sababu Dar es Salaam tunafahamu kuna hali ya joto, lakini kuna joto la eneo na kuna joto la ndani.
Joto kubwa kiasi, joto kubwa na hasa hali ya hewa, na kama tulivyozungumza obvious ni hali ya hewa ya joto, japo imekuwa inabadilika mara kwa mara, mara baridi mara joto na vitu kama hivyo
Hakuna kitu ambacho sasa hivi kinalalamika kama kwa bwana umeme hamna, fulani umekatika. Yaani unakuta mtu analaani kweli kweli, yani umeme hakuna, hatari.
kabisa.
Hao ndio watu ambao niko nao kwa siku hii ya leo, Bemelengo pamoja na Abdul Qadir Saif Kudabash, nahodha wa jahazi hili nikiwa ni mimi Alwatan Ramadhan Ngoda. Nikualike kuweza kuwa nasi kwa dakika zote takriban 60 za kuweza kukujuza na kukupa uchambuzi wa yale ya kimichezo ambayo tunayo kwa siku hii ya leo. Na miongoni mwa yale ambayo tutakupa taarifa zake pamoja na uchambuzi wake ni pamoja na kombe la shirikisho la Azam Sports ambalo lenyewe limeingia katika hatua ya 32 bora kwa maana ya raundi ya 4 ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, na timu zikiwa nyingine zimelia kwa kuweza kutoka na nyingine zikiwa zimejawa na furaha kutokana na kuweza kupenya katika raundi hiyo ya 32 bora ya michuano ya msimu huu 2018-19. Lakini ukiachana na hilo, pia kuna ligi kuu soka Tanzania bara, michezo ambayo imepigwa siku ya Ijumaa na kwa michezo ambayo itakuwa inafuata kwa maana ya Jumamosi na kuendelea. Hiyo ni katika ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia tutakwenda kuangazia mpira wa kikapu kwa maana ya ligi kuu ya mpira wa kikapu kule nchini Marekani, NBA. Mchezo special wa Christmas tutakwenda kuangalia kidogo kati ya Golden State Warriors na Los Angeles Lakers, lakini pia michezo ambayo imepigwa kwa maana ya alfajiri ya Disemba 28 tutakwenda kuiangazia hapa kwa upana wake, nikiwa mimi na jopo langu la wachambuzi hapa. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa na Bemelengo pamoja na Kudabash. Tuanze kuangalia Azam Sports Federation Cup ambayo imekuwa na vicheko na vilio, yaani wengine wakicheka, wengine wakilia. Na tuangalie kwanza timu ambazo zimeingia katika raundi hii ya 32 bora, kwa maana ambazo zimeingia katika raundi ya 4 ya michuano ya mwaka huu. Yanga Sports Club, Stand United, Mtibwa Sugar, JKT Tanzania, Biashara United ya Mara, Mbeya City, Azam FC, Lipuli, Singida United, Kagera Sugar, Coastal Union, KMC, Alliance, Mbeya Kwanza, Kitayose, Dodoma Football Club, Pamba Sports Club, Mashujaa FC, Dar City, Transit Camp, Pan African, Friend Rangers, Rhino Rangers, Namungo Football Club, Reha, Majimaji FC, Boma FC, Cosmopolitan, Polisi Tanzania, La Familia, Mighty Elephant pamoja na African Lyon. Hizo ndo timu ambazo zimeweza kuingia katika raundi hii ya 32 bora ama raundi ya 4 ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kwa kuangazia hizi timu ambazo zimeingia katika raundi hii, Kudabash pamoja na Bemelengo. Nikianza na Kudabash, pengine tuangalie na swala la Simba kuondoshwa na Mashujaa. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwa namna moja ukiviangalia vinaweza vikawa ni vitu ambavyo si tarajiwa kutokana na jinsi ambavyo ilivyo Simba na namna ambavyo ilivyo Mashujaa, lakini kwa namna nyingine ilikuwa kama kitu fulani tarajiwa hivi kutokana na jinsi ambavyo Simba walivyocheza katika michuano hii msimu uliopita kuondoshwa na Green Warriors katika hatua hii ya raundi ya tatu. Hii tunaweza tukaipa picha gani ama taswira gani kwa Mashujaa kuweza kuiondosha Simba tena katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Kudabash?
Taswira ya kwanza ni kuangalia namna Simba wanavyojiandaa katika haya mashindano katika misimu ambayo inakuja, yani misimu ambayo inayofuata. Msimu uliopita aliondoshwa na Green Warriors katika hatua ya penalty, lakini kwa msimu huu anaondoshwa pia na Mashujaa, lakini hata kwa neno la Kiswahili kwa lugha ya Kiingereza ni Warriors vile vile.
Ni Warriors.
Kwa hiyo kimsingi ukiachana na huko ni namna Simba anavyoingia katika mashindano. Kiufupi, mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup huwa yanaingia na plan maalum. Yani club zote lazima uingie na plan at least ya kuweza kuattain points mapema, kupata magoli ya mapema na kuweza kusustain katika magoli yako kwa muda ambao ni dakika 90 tu. Na ndio maana kuna baadhi ya misemo wanasema ni giant killings. Na ndio maana timu kubwa huwa zinafungwa katika haya mashindano. Si tu Tanzania, kuna baadhi hata katika ligi ya South, ligi ya Zambia na ligi nyinginezo zote ambazo hutumia sehemu kama ya FA kumtoa mwakilishi ambaye anaweza kuwakilisha nchi kwa upande wa Confederation. Kwa hiyo kimsingi Simba wenyewe katika mchezo huu walionekana kukosa utulivu kwanza katika eneo la ulinzi ambapo mabeki wao wote walikuwa wanacheza pattern moja, yani wanafanana. Juuko Murshidi pamoja na Bukaba walionekana wote ni namba 4, yani hakuna kiongozi ambaye anayeweza kuja kukava na kucheza vizuri.
Paul Bukaba Bundala. Wanasema walikosa kiranja kwa sababu katika jambo lolote lile, hata katika sehemu fulani ya kiimani unaamini kwamba mnapokuwa watatu lazima patikane mmoja kuwa ni kiongozi. Kwa hiyo hata katika safu ya ulinzi kwa watu wawili lazima patikane mmoja kwamba yeye ni kiranja, mwingine awe anatumwa kwamba na wewe nenda pale.
Keki.
Likishindikana sasa unakuja anakuja kufagia mwingine.
Mtu kama huyo sasa kwa upande wa mechi hii walimkosa Simba, lakini hata baadaye alipoingia mtu kama James Kotei unaiona kabisa bado Simba walikosa mtu sahihi pia katika eneo la kiungo cha ulinzi ambaye anaweza kulinki katika kutoka kwa sehemu ya kiungo cha ulinzi mpaka kwenda katika sehemu ya mabeki. Kwa hiyo kimsingi eneo lao la ulinzi halikuwa katika wakati mzuri sana, na ukiangalia Simba waliingia na staili ya kuwachezesha washambuliaji wawili Abdul Suleiman pamoja na Adam Salamba, lakini vile vile Rashid Juma alikuwa akitokea, yani anabadilisha kulia, sometimes anatokea kushoto pamoja na Kichuya.
Na Kichuya
Lakini kimsingi Abdul Suleiman pia kutokana na yani unaweza kusema ile kutokuwa na uzoefu, immaturity, kile kitu kama hicho imeonekana kwa upande wake.
immaturity,
Sometimes anaweza akafika mpaka ndani ya box, lakini maamuzi inakuwa ni magumu. Lakini yote kwa yote nafikiri ni sehemu ya kujifunza kwa Simba namna anavyozicheza hizi game ambazo ni za dakika 90 tu, yani hakuna cha ziada zaidi ya dakika 90, kwa sababu inahitaji plan ambayo inaweza ikawa successful kwa upande wao at least kuweza kupata matokeo kwa muda huo, sababu ni plan ya dakika 90, sio ziada. Labda unaweza kusema ni league approach, labda kwa mechi hii utaingia na approach hii.
kwa sababu hamna points. Yani unajua kuna namna ya kuweza kucheza mechi za points na kucheza knockout games.
Hakuna points.
Na ndio maana unakuta kuna makocha wengine anaweza akachukua World Cup au anaweza akachukua zile Euro, kwa sababu ni mechi ambazo unajua anacheza mechi kadhaa then anakwenda katika hatua inayofuata final, au ama kama hizi mfano kama England FA Cup. Unajua kabisa kwamba nikicheza ni knockout football. Kwa maana namfunga huyu na kwenda kucheza na mwingine hatua inayofuata raundi ya 5 na ingia robo finali, nusu, then nachukua ubingwa. Kwa hiyo tukiachana na hilo, pengine Bemelengo, Simba ambayo imetoka kuwa na morali na ile winning spirit ya mchezo wa kimataifa kwa maana ligi ya mabingwa Afrika inamfunga Nkana kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa kutafuta hatua ya makundi na inafanikiwa. Wapi ilifeli kuweza ama kushindwa kupata matokeo katika mchezo huu dhidi ya Mashujaa?
Mimi nafikiri kwanza hicho kilichotokea dhidi ya Nkana, kwangu nafikiri ndio iliyokuwa sababu kubwa ya kuwafanya wao kupoteza dhidi ya Mashujaa, kwa sababu unajua yani how it feels kutoka kuwafunga Nkana unakwenda kwenye hatua ya makundi kwenye ligi ya mabingwa, furaha unayokuwa nayo, na inawezekana hata siku ya kesho walivyokwenda kwenye training concentration haikuwa hivyo, kwa sababu walikuwa na muda ambao walikuwa wanahitaji kufurahi na vitu kama hivyo. Inazungumzwa pia wachezaji wote kwenye kikosi pamoja na benchi la ufundi walipewa bonus kwa kufanikisha hilo. Kwa hiyo unakuja kuangalia wakati huo wanafurahia hayo, kulikuwa na mechi ambayo watakwenda kucheza, mechi ambayo inawezekana ilikuwa katika wakati mbaya, ama mechi ya mashindano ambayo ilikuwa ni mabaya kwa upande wao, kwa sababu labda ingekuwa ni ligi isingekuwa na impact ambayo wamekwenda kukutana nayo kwamba walivyopoteza wameondolewa kwenye mashindano. Lakini hapo hapo wanacheza dhidi ya Mashujaa, yani ingekuwa rahisi at least kama wangekuwa wanakutana na timu kama Yanga, bado mentality ingekuwa iko juu kwamba huu ni Yanga, lazima ujiandae, lazima uwe na concentration unapokwenda kukutana naye, ama huyu ni Azam FC, timu ya daraja ya juu ambayo hata wakati unakwenda kwenye mchezo lazima umeconcentrate kwamba tunakwenda kupambana na mtu ambaye kama unafanya makosa anaweza akayatumia akafanya vizuri. Lakini dhidi ya Mashujaa, timu ambayo sina hakika Kama Simba walikuwa na taarifa zote kuhusu hao Mashujaa, kwa sababu tunajua wanacheza katika ligi daraja la kwanza, ligi ambayo haionekani kwenye runinga. Kwa hiyo sio rahisi sana kwa accommodate taarifa zao, na wakati draw inapangwa kwamba Simba atakutana na Mashujaa, Mashujaa hakuwa na mechi hapo katikati kwa sababu ligi daraja la kwanza ilikuwa imesimama. Kwa hiyo inawezekana wali assume Mashujaa ni timu ya kawaida, na ukiangalia kwenye ligi daraja la kwanza ipo kwenye nafasi ya 7 kwenye msimamo wa kundi wa kundi A. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatoka kwenye furaha wanakuja kwenye mechi ambayo wanatakiwa kwenda ukiwa na umakini wa hali ya juu, kwa sababu ukiponeza unaondoka. Na ukiangalia aina ya mechi kwa namna ambavyo ilikuwa, kama alivyosema Kudabash, kuna baadhi ya maeneo ama kwa assessment ya mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa walikuwa wanakosa umakini. Tazama eneo lao la ulinzi lilikuwa ni rahisi sana kwao kupitika, na credit kwa Mashujaa kwamba walivyokuwa wanaingia kwenye final third hawakuwa na mambo mengi. Pasi mbili, pasi tatu, wanaangalia way through ya kwenda kwenye final third ya Simba na wanafanikiwa. Angalia hata umakini wa Deogratias Munishi namna anafunga goli la kwanza, unaona kabisa striker anakuja. Hakuna beki ambaye labda anambugudhi kwa sababu Bukaba alikuwa nyuma anamfukuza yule striker, alafu bado striker anafika anadondoka na Bukaba. Bado Deogratias Munishi hajaribu hata kusogea at least kupunguza hata lile goli ama kuja kuona kwa namna gani ambavyo anaweza clear ule mpira, lakini acha lile goli, angalia goli la tatu linaweza kuthibitisha namna ambavyo umakini kwa Deogratias Munishi haukuwa juu, kitu ambacho sio kwake yeye peke yake. Naweza nikasema naweza nikamtumia kama reference kuonesha ni kwa namna gani ambavyo timu nzima haikuwa kwenye kiwango kikubwa cha umakini. Mpira ambao unakuja akiwa yuko free, unaona kabisa wakati unakuja anaweza akaudaka kwa umakini, lakini alikuwa anataka kuudaka mpira wakati ameangalia anakotaka kupeleka, labda kwa sababu ya ile pressure ya muda wenyewe, akafanya makosa, mpira ukaingia golini wakafungwa. Kwa hiyo kilichotokea, wametoka kwenye wakati wa furaha sana, labda wakasahau concentrate kwamba ni mechi ambayo wanatakiwa pia kuitilia umakini, mpinzani wakawa na mpasifu labda kama hakuja kuwapa changamoto kubwa, kitu ambacho kikaenda kwa kosi. Na ukiangalia kwa aina ya mechi walivyokuwa uwanjani, hawakuwa na ule utayari wa kumuona labda huyu Simba anaonekana kuwa at least na mwendelezo yule aliyemtoa Nkana. Kama sio hivyo, kwa sababu kilikuwa ni kikosi kingine, basi at least kwa performance ya kile kikosi namna ambavyo walicheza na KMC, kwa sababu kwenye ule mchezo ni wachezaji wale wale dhidi ya KMC, labda nafikiri alipungua Haruna Niyonzima ambaye alianza kwenye mchezo dhidi ya KMC, lakini wengi ukiwatazama walikuwa kwenye ubora mkubwa dhidi ya KMC, lakini dhidi ya Mashujaa inaonekana bado ule umakini na ile performance ya mchezaji mmoja mmoja haikuwa vizuri. Kwangu kitu ambacho nafikiri iliathiriwa na ile performance ama wakati ambao walikuwa nao baada ya mechi dhidi ya Nkana.
Kuna hali yoyote ama namna yoyote ambayo itatusukuma kusema kwamba Simba hawakuitilia mkazo ama kuyapa uzito wake mashindano haya ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa namna ambavyo kikosi kilipangwa na namna walivyo approach game?
Hapana, siwezi nikasema kwamba kutilia mkazo. Nafikiri kutokana na umuhimu pia wa mashindano, kwa sababu Tanzania tunawakilishwa ni sehemu mbili tu ambazo unaweza ukaiwakilisha nchi kama ukiweza kufikia. Ukiweza kuchukua ligi unaweza kuiwakilisha nchi katika hatua ya kombe ya ligi ya mabingwa Afrika, lakini ukiweza kuchukua kombe la FA, Azam Sports Federation, unaiwakilisha nchi kwa upande wa Confederation. Kwa hiyo obvious Simba walihitajika zaidi, ama wao wenyewe waliamini kwamba haya mashindano tushawahi kutolewa msimu uliopita, ni jambo la kwanza la kujifunza, lakini kwa vile vile hii inaweza kusaidia kwa upande wao kuweza kupata zile ama ile nafasi ya at least ya kuweza kuvuka sasa kwenda katika, yani kuweza kuchukua waweze kuvuka kwenda katika kombe la shirikisho. Na hapo hapo ukija ukiangalia pia Ngoda, iangalie Yanga. Yanga inaongoza ligi kwa jumla takriban imezidi point 17 kwa kicheza yani against Simba. Kwa hiyo vile vile kuna pressure kubwa kwa upande wa Simba kuweza kuzifikia points za Yanga, japo Yanga na michezo mingi kuliko Simba, michezo 10 na michezo minne zaidi kuliko Simba.
Na Kudabash, kusema ni kwako, katika vitu ambavyo mimi kwangu naviona kwamba ni kidogo ni vinanifanya nichukue muda mwingi kushangaa. Unajua hakuna dawa ambayo ni nyepesi kukumbuka kama ile ambayo imekuponesha ugonjwa muda mfupi uliopita. Simba wakati msimu uliopita wanatolewa na Green Warriors katika raundi ya tatu, ni msimu uliopita tu ndio ni msimu ambao walitumia mashindano hayo kwenda kucheza mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kumfunga Mbao. Kwa maana baada ya kuchukua ubingwa wa Azam Sports Federation Cup, mashindano hayo wakayatumia kwenda kucheza mpaka wakaja kutolewa na Al Masry katika hali ambayo wengi walikuwa wanaona kwamba kama vile Simba alikuwa na nafasi ya kuweza kusonga mbele pia katika hatua ile, lakini bado kwa wao imekuwa ni vigumu kuweza kukumbuka kwamba haya mashindano yalitubeba kwenda kushiriki kimataifa na pengine tuweke mkazo na seriousness ya namna gani kuweza kusonga mbele katika hatua inayofuata na hatimaye kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia kama ulivyozungumza, ligi Pagumu kwenye ligi, pagumu mpaka hivi sasa.
Mbao finali na Al Masry.
Sasa hii Bemelengo inaweza ikafanya ligi ikaongezeka ugumu zaidi, kwa maana ya Simba kuweka sasa nguvu na mkazo zaidi kwenye ligi, kwa sababu ndio njia pekee waliobakisha ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao.
Hiyo iko wazi Ngoda, kwa sababu option iliyobaki ni hiyo moja kama ulivyozungumza, na utakumbuka hata msimu uliopita baada ya kutoana na Green Warriors, concentration kwenye ligi iliongezeka kwa sababu waliona option nyingine ya kwenda kwa mashindano ya kimataifa ilikuwa tayari imeondoka. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinaweza kikaenda kujirudia pia kwa msimu huu baada ya kuondolewa na Mashujaa, watakwenda kuongeza umakini huu kwenye ligi kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza karejea kwenye hayo mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ushindani kwenye ligi unakwenda kuongezeka na kwa maradufu, na inawezekana wakawa wanafikiri kwamba baada ya kuondolewa huku wakaenda kupata mafanikio kama walipata msimu uliopita, lakini binafsi nafikiri kuna utofauti kwa sababu ukiangalia Yanga wanaonekana kuwa kwenye kiwango bora msimu huu kwa namna ambavyo wanakwenda, hata hivyo viporo vya mechi ambavyo wanaonekana kuwa navyo Simba takriban mechi 4, nafikiri hata wakicheza wakamatch up na Yanga kwa idadi ya mechi, hata kama Simba anashinda mechi zote, bado still Yanga anaendelea kubaki kileleni akiwa anaongoza kwenye msimamo. Kwa hiyo unaangalia bado ushindani unaonekana kuwa mkubwa. Azam FC as well hajashiriki mashindano ya kimataifa, nafikiri huu ni kama msimu wa tatu. Kwa hiyo nao watakuwa msimu wa tatu kama wa nne hivi, kwa watakuwa wanapambana kuhakikisha kwamba nao wanatumia either hizi nafasi mbili ambazo bado wanaonekana kuwa nazo, hayo mashindano ya Azam Sports Federation Cup, lakini pia ligi. Kwa hiyo hata kwenye ligi huku wao watakuwa wanatilia nguvu zaidi wakiamini kwamba nafasi ya kwanza ama priority ya kwanza ni kwenda kwa mashindano ya ligi ya mabingwa, kitu ambacho hapo hapo Simba anaangalia, Yanga anaangalia. Kwa hiyo nafikiri ushindani kwenye ligi unaongezeka, kitu ambacho kwa Simba inaweza ikawawia ngumu kama wanaweza wakapata wakati mgumu, na ukiangalia pressure inawezekana ikawa na athiri kwa sababu kwa msimu uliopita mwisho mwisho njia ilionekana kuwa rahisi hasa kwa Yanga baada ya mwalimu George Lwandamina kuondoka. Utakuwa unakumbuka Yanga wakaanza kuwa na matokeo ambayo hayakuwa kuridhisha na ikawa rahisi kwa Simba ku take off na kwenda kwa mabingwa. Lakini msimu huu ile hali ngumu ya kiuchumi ambayo Yanga walikuwa nayo kwenye ule wakati wa mwisho wa msimu ndio ambao Yanga wameanza nayo msimu, wamezoea hali yao, wana mwalimu ambao wanaonekana kwa vizuri, kwa hiyo wachezaji kisaikolojia na wanafanya vizuri. Kwa hiyo kupoteza kwa Simba nafasi hiyo kwenye mashindano ya FA is obvious kwamba ushindani kwenye ligi unakwenda kuongezeka, kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakafanya kile ambacho walikifanya kwenye msimu uliopita, kushinda ubingwa wa ligi ili kwenda kwenye hayo mashindano ya kimataifa msimu ujao.
Msimu wa 2017-18 kule nchini England kwa maana ya EPL, kocha Jose Mourinho alikuwa na wakati mgumu sana kwenda kushika nafasi 4 za juu. Hali iliyomfanya aweke mkazo kwenye kwa maana ya kwenye Europa League ili aweze kuchukua ubingwa wa Europa League na hatimaye aweze kwenda UEFA Champions League msimu uliofuatia. Sasa kwa Simba option ya Azam Sports Federation Cup tayari imekwisha potea, hivyo ligi asonge mbele, aenda akachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kama alivyofanya Esperance msimu huu. Hiyo ni kuhusiana na mchezo wa Simba na Mashujaa, tumeweza kujadili kwa uzito wake, lakini pia tuangalie Kudabash, timu za madaraja ya chini ambazo zimeweza kufanya vizuri na kuweza kupenya kwenye hatua ya 32 bora: La Familia, Cosmopolitan, Pan African, Kitayose. Msimu uliopita tulikuwa na Buseresere ambao waliweza kupenya katika hii hatua baada ya kumuondosha huyu Mashujaa ambaye amemuondosha Simba msimu pale Lake Tanganyika, wakaondosha kwa mikwaju ya penalty na Buseresere wakasonga mbele wakaingia katika hatua kama hii. Sasa tuna timu 4 za madaraja ya chini ambazo zimeingia katika hatua hii ya 32 bora. Hii inatoa picha gani katika mwendelezo wa kombe hili la shirikisho la Azam Sports?
Kwanza kuingia kwa hizo timu inaakisi kwamba lolote linaweza likatokea kwa wakati wowote, na hasa ukiziangalia timu nyingi ambazo zimeingia katika hatua ya 32 bora, unaweza ukasema ziko timu za ligi kuu ni chache kuliko zile ambazo zinazocheza nje ya ligi kuu, labda ligi daraja la kwanza na nyinginezo. Kwa hiyo jambo hilo moja kwa moja linaakisi kwamba kukiwa na fairness katika masuala ya ligi, lakini hata upangaji wa ratiba, kuna uwezekano pia one day tukamuona bingwa na masuala mengine yote yakaingia moja kwa moja ikatokea labda kukaa kuna mageuzi makubwa sana katika masuala ya mpira. Kwa hiyo kimsingi ukiziona timu kama La Familia, Cosmopolitan, timu ambayo kama Cosmo ilikuwepo katika kipindi cha miaka iliyopita, lakini ilikuja kupotea kwa sababu tofauti tofauti, lakini wanarudi tena katika mashindano ya FA na wanajua FA unacheza mechi 6 moja kwa moja unaweza ukaiwakilisha nchi, tofauti labda na ligi ambayo unacheza mechi takriban 38 ndio iwakilishe nchi. Kwa hiyo kimsingi ama kwa jambo hilo moja kwa moja timu zinatilia mkazo si tu kuweza kuattain finali, lakini Hata katika zile mechi zao ambazo wanaweza labda wakapangiwa kama Cosmo akipangiwa na Yanga, Cosmo akipangiwa na Azam, ambazo ndo zinaweza kwa sababu za mashabiki wengi kwa sasa hivi zilizobakia, wanaweza kupata kwanza kabisa kuwauza wachezaji wao kuweza kwenda kucheza huko, lakini vile vile kupata fedha ambazo zinaweza zikatoka labda katika gate collection, lakini si tu fedha, hata heshima, kwa sababu heshima ya Green Warriors haikuonekana mpaka pale alipomtoa Simba, na inakuja kuonekana heshima ya Mashujaa kwamba kule Kigoma kuna timu na timu iko vizuri, baada tena kuitoa Simba. Kwa hiyo kimsingi nafikiri hata Coast ilivyoitoa Simba kipindi kile Juma Mahadhi ambaye anakuja kusajiliwa na Yanga, ilionekana pia heshima yake kabla Simba kutolewa na Green Warriors.
Yeah. Kabla ya Simba kutolewa na Green Warriors nyuma yake.
Kwa hiyo unakuja kuangalia moja kwa moja wachezaji waliuzika kama Juma Mahadhi alienda Yanga, lakini vile vile hata Coast kutangazika na mechi ya Coast dhidi ya Yanga ilichezwa pale Tanga. Nakumbuka ilisha 2-1, lakini kulikuwa na vurugu kubwa sana na masuala ya referee kufanya mambo ambayo waliamini Coast hayakuwa sahihi. Lakini kimsingi nafikiri ni ukuaji pia wa soka, kwa sababu timu za madaraja ya chini ndio zinatoa wachezaji ambao at least wanaweza kuwa bora. Unaiangalia timu, tunaizungumzia timu kama Mtibwa kwa kiasi kikubwa. Mtibwa wachezaji wengi wanaowasajili ambao wanakuja kucheza Simba na Yanga wanawatoa chini.
Chini.
Yaani wanawatoa kabisa sehemu ambapo huwezi ukatarajia kwamba unaweza kumtoa mchezaji. Na nilisikia kauli moja wanaposema kwamba katika hivi viwanja vya vumbi ndio wanatoka wachezaji bora.
Wao wanatafuta mayai, nyinyi mnanunua kuku.
Mnakuja kununua kuku na mwisho wa siku mnakuja kuitajirisha. Si Mtibwa inaitwa chuo cha soka. Yaani ile maana halisi ya chuo cha soka kwamba sisi tunafundisha wanafunzi alafu nyinyi wanafunzi wanakuja kuwasaidia nyinyi na nyinyi ndio mnakuja kuchukua ubingwa. Ina maana sisi kazi yetu itakuwa ni ile ile kufundisha wanafunzi. Kwa hiyo kimsingi kama haya ya kipindi kile ambayo sasa hivi pia naona inarudi pia katika ule
Kama Ajax ya kipindi kile. Hili ni bao la La Familia ambalo liliwapeleka ama limewapeleka katika raundi ya 32 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, ambalo angalia namna ambavyo wana Kilimanjaro, wana Moshi walivyofurahia kweli kweli. Na katika kukazia hiyo pointi yako ya namna gani ambavyo timu za ligi kuu zimetawaliwa na timu za madaraja ya chini, timu za ligi kuu ziko 14 ambazo zimeingia katika raundi hii ya 32 bora. Hesabu nyepesi tu sana ya kutoa, unapata timu 18 ambazo ni za madaraja
Katika timu
nyingine
tofauti na ligi kuu.
16 zipo hizi 14, maana yake zinazobaki ni
Yani
32.
18.
32 ni timu 18 zinabaki.
Yeah.
Kwa hiyo ni timu 4 zaidi ya timu za ligi kuu ambazo zimeingia katika raundi 32.
Na Ngoda katika sita zilizotolewa, yani kwamba ligi kuu zipo 20, ina maana kama zipo 14 zimetoka 16. Katika 16 zilizotolewa ni moja tu iliyotolewa na timu ya ligi kuu nyenzake. Kwa maana Tanzania Prison katolewa na KMC.
Ndio
Lakini wote waliobaki wametolewa na timu za madaraja ya chini.
ya chini.
Ndanda nakumbuka ametolewa na Dar City, timu ambayo ligi daraja la kwanza kwenye msimamo wa kundi lake wanaburuza mkia, lakini walikwenda kwenye mechi ikamalizika nafikiri kwa suluhu, mikwaju ya penalty wakaondolewa.
Mbao,
Lakini kwa Simba tumeona imekuwa hivyo. Ruvu Shooting ameondolewa na Mighty Elephant, timu ya daraja la pili.
Mwadui.
Kwa hiyo nafikiri walikuwa ni Kitayose kama sijakosea, waliondoa Ndanda. Kitayose pia kuna timu ambayo waliondoa kama sio daraja la kwanza basi ya ligi. Kwa hiyo ukiangalia inaonekana hizi timu za madaraja ya chini kuna kitu ambacho wanajifunza labda kwa kile ambacho kilitokea msimu uliopita kwa Green Warriors walichokifanya, kwamba unapokwenda kwenye mechi dhidi ya timu kubwa haimaanishi ukubwa wao, ni namna ambavyo unaweza kuwa na mbinu bora ukaenda uwanjani kucheza, na inawezekana mwalimu wa hizi timu ndogo akawa anaongea kidogo, kwa sababu hata wachezaji wenyewe kwa wenyewe unajua inakuwa na hali kiasi gani kukutana na watu ambao wanacheza ligi kuu, afu mchezaji ndo kwanza ametoka labda kama La Familia, watu wanacheza kwenye ligi ya mkoa pale Kilimanjaro, alafu unakutana labda Mawenzi wako ligi daraja la kwanza, kuna madaraja kama matatu hapa katikati. Kwa hiyo ukiangalia nafikiri inaonyesha kwa namna ambavyo hii michuano ya FA imetoa fursa kubwa kwa wachezaji kwanza ambao ndo wameanza kucheza kufikia hatua ya kuonekana, lakini pia kucheza kwenye mechi dhidi ya wachezaji ambao labda mtu amekuwa akimuona mara nyingi.
Na Kimwadmaya pia. Mtu mwingine pengine labda alikuwa anapenda uchezaji wa Ndemla. Amekwenda na battle dhidi ya Ndemla. Kuna kitu fulani hivi inakuwa
Kuna ile interview ya mchezaji wa Mashujaa anakwambia anafurahia yeye kwa timu yake kupata ushindi, lakini anaumia kwa sababu yeye ni shabiki wa Simba.
Ya Mashujaa.
Hatari. Waswahili wanasema kwamba abadi abadi kamba hukata jiwe. Usishangae siku moja kuona pengine labda Mashujaa ama Namungo ama Dar City unaambiwa anakwenda kushiriki michuano ya shirikisho barani Afrika, kwa sababu njia ya kupitia ndio hii, kwa sababu ushangai kuona kama Simba Ambaye ni bingwa wa Tanzania bara, kwa maana bingwa wa ligi, anafungwa na Mashujaa. Sasa yani what's impossible kuona kwamba Mashujaa anapenya, anaingia katika hatua ya fainali na anakwenda anamfunga timu ya kaliba ya Simba kwenye fainali na anakuwa bingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports.
Inawezekana, inawezekana.
Possibility ipo na inawezekana, na ni mpira ni dakika 90. Na kukumbusha ilikuwa ni Birmingham. Walishuka daraja wakaenda kushiriki Europa League. Kwa hiyo ni aina ya timu ambazo inawezekana kabisa. Tunachukua mfano mwingine ambao ni recently labda unaweza kusema Mbao msimu uliopita ilinusurika kushuka daraja.
Yeah. Chupu chupu.
Lakini Mbao ndo hao hao walifungwa goli la penalty katika
Walikuwa finalist wa FA.
Mchezo wa fainali.
hivi mfano isingetokea penalty ya Mwambeleko pamoja na Kichuya labda.
Mbao angecheza na Al Masry.
Tunazungumzia Mbao ambao sasa hivi wangekuwa labda wanapambana na Mazembe au Almasi katika level ile. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, na hii ndo ambayo mimi nazungumzia ni ukuaji wa mpira hasa katika madaraja ya chini. Yaani wanasema ukitaka utengeneze foundation anza huku chini ambapo katika grassroots ambayo unaweza ukawatoa wachezaji wazuri na at least wakaweza kuonekana.
Grassroots.
Binafsi nilikuwa sijui baadhi ya timu kama zina wachezaji wazuri. Niliangalia mechi ya Yanga na Tukuyu, lakini nikarudi tena nikaiangalia mechi ya Yanga na Ihefu, nikagundua kwamba Mbeya kuna asili ya makipa wazuri. Yaani ukiachana na Beno Kakolanya, lakini ukiachana labda na Aaron Karambo ambao wote wametokea Tanzania Prison, lakini wana asili ya makipa wazuri. Nikamwangalia kipa yule alikuwa anaitwa African, kama jina
New Africa.
New Africa.
New Africa, ni miongoni yani alifanya saves nyingi kuliko,
Bonge moja la goalkeeper. Ivo Mapunda mwenyewe ametokea Tukuyu Stars. Yaani kwa alikotokea Ivo Mapunda ni Tukuyu ya Mbeya pia.
unaona, yani unakuja ni Mbeya na unakuja kugundua hivyo, I mean yule New Africa alifanya save nyingi kuliko Klaus Kindoki ambaye ni mgeni, labda unaweza kusema ametoka Kongo kwa ajili ya kucheza Yanga. Hapo unakuja kugundua kwamba kuna vipaji ambavyo viko chini, na Azam na lazima tutoe shukurani na pongezi moja kwa moja kwamba wameweza kuvionyesha. Sasa kuna baadhi ya wachezaji wazuri, kuna baadhi ya wachezaji ambao wako huku chini lakini hawaonekani, na wao wanatumia fursa, wanasema opportunity haiwezi kuja, yani huwezi kuigundua mpaka ikuondoke.
Yeah.
Lakini wao kwa upande wao wamesema hapana, tutaigundua na tutaitumia sasa hivi kabla ya
Thamani ya mkia wa ng'ombe, thamani ya mkia wa ng'ombe inaonekana unapokatika.
kabisa mwisho wa siku.
Hayo ni ya kombe la shirikisho la Azam Sports, yani Azam Sports Federation Cup, na ya ambalo yameweza kutokea ndani ya raundi hiyo ya kuelekea raundi ya 32 bora, na timu 32 zikiwa tayari zimefuzu kwa raundi ya 4 ya michuano hii ya msimu huu 2018-19. Vilio na vicheko vikiwa vimetawala, na ni kawaida siku zote katika mpambano wote lazima atoke alishinda na aliyoshindwa. Kwa hiyo wapo waliolia na wapo waliocheka. Hayo ni ya mpira wa miguu. TPL imeendelea tena Disemba 28 kwa michezo minne ambayo imechezwa. Tanzania Prisons wenyewe katika uwanja wa nyumbani kule Sokoine wanakwenda sare ya bila kufungana na Coastal Union, wagosi wa Kaya, wagosi wa Ndima, ambao msimu huu wamefungwa na Yanga na Azam peke yake.
Kwanza naendelea tena kutoa pongezi kwa Coast kwa sababu wameendelea kutoa surprise kwa aina ya timu yao ambayo wanayo, lakini kwa aina pia ya mchezaji mmoja mmoja ambao unaweza ukasema ni tofauti labda na timu nyingi. Wamekuja kutuonesha kwamba yale yale tunayozungumza katika timu yao ya B ndio wameweza kutoa wachezaji na kuwapandisha. Unamzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, ni miongoni mwa mabeki bora kwa upande wa Coast na anakuja kufanya cover up mzuri, na hata pia katika timu ya vijana unamwona anapata nafasi. Lakini unamzungumzia pia Bushe, ni miongoni pia mwa wachezaji ambao kimsingi wanafanya vizuri, na leo unaweza kusema ilikuwa mechi ya mvutano baada ya Tanzania Prison kubadilisha sehemu ya benchi la ufundi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi yake ya kwanza kwa mwalimu mpya Adolf Richard.
Kwa ukatokea kama usosha sosha fulani hivi yani.
Kwa hiyo ilikuwa ni itokee ni hivyo.
Naam, mtazamaji, haya ni ya TPL ambayo bado hatujamalizana nayo katika michezo hii minne ambayo imechezwa Disemba 28 katika viwanja tofauti tofauti. Kwanza tuelekee katika mapumziko mafupi, kisha tukirejea tutakuja kuendelea na yale ambayo tumeyasaliza katika viwanjani kwa siku hii ya leo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, wenzangu ni Kuda Bash pamoja na Athmani Bembelengo. Usiondoke. Naam, hii ni Viwanjani ya Azam Sports 2 ambapo tunajadili na kupeana taarifa za kimichezo katika viwanja mbalimbali nje na ndani ya mipaka ya Tanzania, na tulikomea katika TPL, michezo ambayo imechezwa Disemba 28 katika viwanja tofauti tofauti, na Tuligusia kidogo mchezo kati ya Tanzania Prisons ambao wameingia katika benchi jipya la ufundi dhidi ya Coastal Union chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda. Na katika hili tulikuwa tunazungumza kuhusiana na namna ambavyo Coastal Union wamekuja msimu huu wakitawaliwa na sare nyingi, lakini kufungwa wamefungwa michezo miwili peke yake. Nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara sofa ni surprise kwa Coastal.
Ni surprise kwa sababu kwanza ya aina ya kikosi ambacho walionekana kuwa nacho wakati msimu unaanza. Unajua inakuja kuonekana surprise kwa sababu ya kile ambacho amekifanya hakikuonekana kama kilikuwa kwenye matarajio ya wengi, kwa sababu ukiangalia kikosi chao walionekana kuwaamini vijana wengi ambao labda niseme hawakuwa wameprove kwenye sehemu nyingine kama ambavyo tumezoea timu nyingine ambazo zilikuwa ulitegemea kuwapa nafasi kuwa kwenye nafasi ambayo Coast wapo, labda kama Singida msimu uliopita maandalizi yao yalikuwa yanaonekana tangu msimu unaanza, lakini kwa Coast kuna vijana ambao walikuwa wanaonekana kabisa ni wadogo hawajaprove, mwalimu akaonekana kuwapa nafasi akawaunganisha, akawachanganya na wachache wazoefu akina Athmanidi Chuji, Hussein Sharif Kasias kama nahodha, Mbwana Hamis Kibacha nahodha wa zamani wa Coast. Kwa hiyo ukiangalia wengine waliobaki akina Bakari Nondo, akina Bushe, akina Simchimba na akina Lianga waonekana kabisa, inawezekana wakawa wanajulikana, lakini hawakuwahi kucheza hadi kufikia level ya kuonekana kabisa wamesha prove kwamba hata wakati ambao labda wanasajiliwa kwenye timu wanaweza akaenda kuonesha moja kwa moja watakwenda kufanya kitu kikubwa. Lakini credit kwa mwalimu Juma Mgunda, amekwenda kufanya kitu kikubwa kwa namna ambavyo ameunganisha. Ukiona Coast kwa namna ambavyo wanacheza iko outstanding kwenye maeneo yote ya uwanja, ndio maana labda wanafanikiwa kucheza kwa kiwango kikubwa dhidi ya timu ambazo ni za daraja lao. Kwenye idara yao ya ulinzi wanaonekana kufanya vizuri, idara ya kiungo as well wanaonekana kuwa na kiwango kikubwa kwa namna ambavyo wanafanya build up, hata pia kuzuia mashambulizi ya timu pinzani. Idara ya ushambuliaji Lianga pamoja na Simchimba wanaonekana pia kufanya kazi nzuri. Walikuwepo akina Moses Kitandu kwenye mechi za kwanza, mwalimu akawa anajaribu kuwapa nafasi akiwa anatengeneza ule muunganiko labda wa timu ambayo inaweza ikampa matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo kwangu nafikiri wamefanya surprise kwanza kutokana na maandalizi yao na usajili wao kwa namna ambavyo msimu ulivyokuwa. Lakini kwenye mechi hii dhidi ya Tanzania Prison nafikiri wamekwenda kukutana na Prison ambayo ina huo huo ugumu na sosha kama walivyozungumza, kwa sababu Prison inajulikana tangu msimu uliopita walikuwa ni timu ambayo inaonekana kuwa na safu bora ya ulinzi, lakini unfortunately wachezaji wale wale kwenye idara yao ya ulinzi msimu huu walionekana pia nao kuadapt kile ambacho kinafanyika kwenye idara ya ushambuliaji. Akina Abdul Chona, James Mwasote wakaonekana pia kupoteza ule ubora wao, lakini inawezekana baada ya kuja mwalimu mpya akaanza kuzungumza na kutengeneza reformation ya kikosi, idara ya ulinzi ikarudi labda kwenye kile kiwango chake, lakini bado idara ya ushambuliaji nafikiri hata kama inafanyika reformation inaonekana watu ambao wanaonekana kwenye kikosi bado hawana ule uwezo ambao moja kwa moja unaweza ukaenda kama mbao. Washambuliaji ambao wanaonekana kuwa nao Jeremia Juma, Kevin Friday, Ramadhani Bata waonekana bado hata kama ikifanyika ile rotation labda mchezo huu anaanza huyu unaokuja anaanza mwingine, bado hakuna yule ambao unaona kabisa anaweza akaisaidia timu katika ufungaji. Wote waonekana kuwa ni team player, yani kuisaidia timu kufanya build up, lakini kwenye kumalizia waonekana kushtua. Kwa hiyo pengo la Mohamed Rashid, Eliuta Mpepo aliokuwa msimu uliopita inaonekana bado linawatesa kwenye idara ya ushambuliaji. Nafikiri kwa Coast wanafanya kitu kikubwa so far.
Ukimuuliza Juma Mgunda katika hali ya nje ya userious, ukimuuliza pembeni, bwana kocha, msimu bwana mko vizuri, naona msimu huu hamfungwi bwana, mmefungwa michezo miwili pekee yake. Akamwambia mjomba, kufungwa nkutaka.
Na Ngoda, kuna jambo ambalo wameligusia na mimi lazima niliongezee. Unamzungumzia Mwinyi Zahera, Hans, unakuja kumtaja Patrick Usem, unakuja kumtaja Juma Mgunda. Yani ya nne.
Na nafasi yake ni 4 hiyo hiyo.
Yani hawa ni raia wa kigeni, unaweza ukasema Mkongomani, Mholanzi, Mbelgiji, anakuja Mtanzania. Ina maana yeye pia katika wale makocha bora wanne wa juu, kama ndo unapanga katika mpangilio huo, yupo Juma Mgunda. Na msimu uliopita alikuwa kocha bora ni Abdallah Baresi ambaye sasa hivi pia yupo na timu,
Bares. Na Baresi alimalizisha timu nafasi ya 4 msimu uliopita.
alimaliza timu nafasi ya 4. Kwa hiyo kimsingi
Juma Mgunda yuko nafasi ya 4 sasa hivi. Sisemi kama atadumu hapo. Okay, hiyo ni kwa upande wa Coastal Union ambao walikuwa ugenini kule Sokoine dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao uliisha kwa sare tasa bila kufungana. Na Kagera Sugar kwa ufupi sana wameweza kutumia vyema uwanja wa nyumbani na kushinda 1-0 dhidi ya JKT Tanzania.
Kimsingi pia Kagera walikuwa na wakati mbaya mwanzoni mwa ligi, hasa kutokana na wingi wa wachezaji, lakini si tu wingi wa wachezaji, kutokuwa na muunganiko Baada ya kocha mwenyewe kutounganisha timu vizuri, lakini kadri mechi zinavyozidi kusogea na wao walikuwa hawakuwahi kufungwa mpaka walipoenda kufungwa na Yanga, na walikuwa tuna sare nyingi zaidi ya sare 8 kimsingi, jambo ambalo halikuwa zuri sana kwa upande wao. Lakini mwisho wa siku sasa hivi wameanza kugain momentum, hasa kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani na kuwa na wachezaji ambao wanaweza kuwasaidia at least kuweza kuwavusha na kuweza kupata points, kwa sababu wana kocha mzuri na takriban katika misimu iliyopita miwili alikuwa ni miongoni mwa makocha ambao CV zake zilikuwa zinapanda zaidi.
Alikuwa kocha bora yani kabla ya Baresi, nyuma yake ndo alikuwa kocha
Yeah.
Alikuwa ni kwa MXM na nakumbuka aliwazidi Azam akiwa katika nafasi ya 3.
bora.
Nafasi ya tatu
Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kumpongeza kwa upande wake, lakini kwa msimu huu alianza kujenga timu hiyo ngumu isifungike, lakini timu kufunga ndio ilikuwa tatizo lao, na walikuwa hawana yule striker ambaye unaweza kusema ni threat sana kiasi ambacho labda kwa timu nyingine unamzungumzia labda Chazi Lamfia kwa upande wa Mwadui, ama unazungumzia striker wote Heritier Makambo kwa Yanga, Kagere na pamoja na John Bocco kwa
inafungaje?
Ambokile
Simba, Ludi Ambokile kwa upande wa Mbeya City. Walimkosa mtu huyo ambaye labda anaweza kaa ni target man kwa upande wao, lakini kwa sasa hivi so far wanafanya vizuri, na uzuri wa ligi ya Tanzania moja kwa moja ukiweza kushinda mechi moja unapunguza lile gap kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hizi timu ziko katika nafasi labda kutoka nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 20 wanapishana kwa jumla labda points 10, lakini kutoka nafasi ya 10 mpaka nafasi ya 5 hawapishani sana zaidi ya point 1, point 2. Na maana ameweza kushinda leo na obvious moja kwa moja amesogea mpaka katika nafasi ya 7.
nafasi ya 7.
Kwa hiyo unamuona anatoka katika nafasi ya chini ya 10 kutoka labda 14 mpaka 10 anasogea mpaka nafasi ya 7, na akiweza kufanya vizuri katika michezo ijayo, na labda huenda akakutana na timu mojawapo iko juu, obvious atazidi kusogea na kupata points. Kwa hiyo kimsingi sasa hivi unaona wameanza kurudi katika ile hali yao ya kuweza kupata ushindi.
Okay, Kudabash, ya kuzungumza ni mengi sana kwenye huo mchezo, lakini matokeo mengine yalikuwa ni sare ya bao 1-1 ambayo waliipata KMC katika uwanja wa Uhuru dhidi ya Mbao Football Club, wakitokea nyuma Mbao wanakuja kusawazisha na hatimaye kupata alama moja dhidi ya KMC. Lakini Stand United chama la wana iliwabidi kutokea nyuma na hatimaye kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Alliance Football Club ya Mwanza. Hayo ni matokeo ya TPL kwa michezo ambayo imechezwa Disemba 28. Michezo ambayo inachezwa Disemba 29, kwa maana ya Jumamosi ya Disemba 29, miongoni mwayo ni mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Young Africans.
Ni miongoni pia mwa mechi ngumu sana, hasa ukiangalia Mbeya City sasa hivi ipo katika wakati mzuri, lakini tulikuwa tunazungumza udhaifu wa Kagera kumkosa target man. Mbeya City wana target man mzuri ambaye ni Eliud Ambokile, na wanakuja kucheza na Yanga ambayo kimsingi imekuwa na mwendelezo mzuri uwanja wa nyumbani, lakini wana 100% kushinda katika uwanja wa ugenini. Unakuja kuangalia rekodi yao, wana sare mbili ya Ndanda pamoja na Simba, lakini uwanja wa ugenini wana 100% kamili kushinda.
Maana bora taifa kidogo waliwahi kutoka hata sare mbili pale.
Kwa hiyo ni mechi moja ambayo kimsingi ni mechi nzuri, lakini kiufundi mwalimu Mwinyi Zahera nafikiri ataingia kwa ajili ya kutaka kupata matokeo mapema zaidi, kupata points za mapema at least ile goli la mapema liweze kumhakikishia point, kwa sababu anaijua Mbeya City ambayo kimsingi mwalimu Ramadhani Swanzolimo ameweza kuijenga kuwa timu ambayo inaweza kufunguka, kuwa timu ambayo inaweza kushambulia kwa kustukiza, na Mbeya City ni miongoni mwa timu ambayo inaweza kushambulia kupitia flanks zote mbili, yani upande wa kushoto na upande wa kulia. Upande wa kushoto wa Peter Mapunda, lakini upande wa kulia ambao huwa wanabadilika baadhi ya wachezaji sometimes, hata Hidi Naldo ambaye kimsingi anaonekana pia kucheza kwa upande ule, na katikati unamzungumzia mtu labda Victor Hangaya pamoja na Eliud Ambokile. Kwa hiyo moja kwa moja ni timu ambayo imejengeka tayari, lakini kwa upande wa Yanga Heritier Makambo ndio nyota ambayo mpaka sasa hivi inaendelea kung'aa pamoja na Ibrahim Ajibu. Partnership yao nafikiri imetengeneza goli nyingi kuliko partnership ya baadhi ya wachezaji, hasa ukiwalinganisha ni wawili, kutokana na assist ambazo Ibrahim Ajibu anazo mpaka sasa ni zaidi ya 10, lakini amehusika moja kwa moja katika magoli zaidi ya 15. Lakini pia kwa Heritier ameonekana pia ni kuwa ni mwiba mchungu, na hasa katika magoli ya yale ya kuamua mechi, kwamba goli lake linapeleka points.
Linaamua matokeo yanakuwaje kwa siku hiyo. Azam dhidi ya Mtibwa Sugar, rekodi na bahati walionayo Azam FC katika mchezo katika uwanja wa nyumbani wa Mtibwa pale Manungu, na Mtibwa ambayo tumeiona mpaka sasa ama so far kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Mechi ya msimu uliopita Manungu, Azam alishinda goli 1-0. Kwa hiyo inakuonyesha kwa rekodi ama kwa hivyo alivyozungumza kwa historia, Azam waonekana kwa vizuri, hata kwa mechi za nyuma amekuwa akifanya vizuri, na hiyo inachagizwa pia na utofauti wa hizi timu mbili. Unajua Mtibwa ni timu ambayo nafikiri naweza nikasema baada ya Simba, Yanga na Azam wao wanaweza akawa wanafuatia kwa kile kiwango ama bora muda wote. Kwa hiyo it's obvious wanapokwenda kwenye huo mchezo dhidi ya hizo timu tatu wanakuwa wao ni underdogs. Kwa hiyo hata kwenye mchezo huo unaofuata hasa kiufundi kwa msimu huu, Mtibwa ni timu ambayo pia inaonekana kwa outstanding, lakini kwangu naona bado wana shida kwenye idara ya ushambuliaji. Mwalimu amekuwa akibadilisha sana watu ambao wanaweza kaanza kwenye mechi za kimataifa zile. Alianza na Jafari Kibaya ambaye alifunga magoli 4 kwenye mchezo dhidi ya Northern Dynamos, lakini kwenye mechi iliyofuata pia dhidi ya KCCA akaanza na huyo huyo ambaye hakufanya vizuri.
Matatu.
Mechi dhidi ya FA akaanza na Kevin Kongwe Sabato. Kwa hiyo bado mwalimu ana struggle kutafuta ni mtu gani ambaye anaweza akaanza naye ambaye anaweza akamwamini moja kwa moja akaenda kumpa matokeo. Ni Kevin Kongwe Sabato ambaye amefunga kwenye hii mechi ya FA dhidi ya Kiluvya, lakini huko nyuma alikuwa hayuko katika wakati mzuri. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza kuangalia kwamba mwalimu ana struggle namna gani ambavyo anaweza akawa na timu, lakini pia bado hatakuwa na second striker ambaye anaweza akawa anasaidia ama kiungo wa juu, kiungo mshambuliaji ambaye anaweza akasaidia katika utengenezaji nafasi. Imeonekana bado ana struggle sometimes Awadh Juma, mara nyingine Saleh Khamis, namna gani ambavyo anaweza akawa na mtu ambaye anaweza akaonekana bora. Kwa hiyo katika mazingira hayo dhidi ya Azam FC, it's obvious kwamba naamini watakuwa wanakwenda kwenye huo mchezo Azam kwa kasi ya aina yake, kushambulia kwa kiasi kikubwa, kuhakikisha kwamba wanapata matokeo, ukizingatia kwamba wao ni title contenders na kuna baadhi ya points ambazo wamedrop. Kwa hiyo ni wazi malengo yao
Ikiwemo ya sare ya KMC ya 2-2.
sare ya KMC 2-2. Kwa hiyo ukiangalia malengo yao wanavyokwenda kwenye huo mchezo ni wazi wanakwenda kucheza kwa kushambulia kwa kasi, kupata mabao hata kama sio mabao mengi, lakini ikiwa wako dedicated kupata ushindi kwenye huo mchezo. Kwenye mechi ambayo inaweza ikawa ngumu ukizingatia ubora wa Mtibwa ambao wanaonekana kuwa nao ile general, lakini pia hata kwa aina ya mchezo wenyewe kwamba Mtibwa atakuwa nyumbani, unajua ni moja kati ya aina ya viwanja ambavyo kwa timu kama Azam FC ambao wamezoea kusogea kwa kasi wakiwa wanashambulia katika build up yao kwa namna ambavyo wanafanya, ni wazi pale Manungu hawana flow ya aina hiyo. Kwa hiyo wanatakiwa kutumia alternative way ya kuweza kufanya hivyo, kitu ambacho inaweza ikawachukua wakati mgumu kupata matokeo, kitu ambacho unaona hata kwa mchezo uliopita goli 1-0, hata mechi nyingine za uwanja wa aina hiyo huwa Azam FC pale matokeo ya magoli mengi. Kwa ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, lakini nafikiri Azam FC wakiwa bora wako likely kwenda kupata matokeo kutokana na kiwango cha michezo yao kadhaa iliyopita dhidi ya Mtibwa.
Huo ni mchezo kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Azam FC pale Manungu Turiani katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini mchezo mwingine ni kati ya Ndanda Wanakuchele ambao watakuwa ni wageni wa Lipuli Football Club pale Iringa Samora, lakini pia African Lyon dhidi ya Mwadui Football Club. Mchezo ambao utapigwa Dar es Salaam, wenyewe wameshajikita zao Arusha, kwamba sasa hivi Zamunda akaamua kuchukua burudani ya soka na African Lion yake.
Wamehama na matokeo lakini
Mbona inaonekana mechi itachezwa Uhuru?
Anasema wao kama wao, sio mechi hii, wao kama wao sasa hivi. Si African Lion sasa hivi
Wana Kilimanjaro, lakini uwanja Uhuru.
wana zao kule kwenye baridi. Huo ni mchezo kati ya African Lion dhidi ya Mwadui, lakini Mbeya City kama tulivyokutajia awali dhidi ya Young Africans, Ruvu Shooting dhidi ya Biashara United. Na mchezo mwingine ambao utakuwa ni wa kufunga siku ya Jumamosi ya Disemba 29 ni mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida United wana Alizeti, uwanja wa Taifa Dar es Salaam saa 1 usiku.
moja kwa moja kwa sababu ukirekodi Simba na 100% kupata matokeo yani kwa upande wa rekodi labda kwa sababu ameweza kufanya vizuri katika mechi mbili alizokutana nazo, na unakumbuka katika mechi ya pili Singida United waliweza kufunga goli 4 na goli ambazo zilifungwa Kwasi Kichuya pamoja na Emmanuel Okwi mawili katika uwanja wa Taifa.
Kirikod.
Lakini tunaizungumzia Singida ambayo sasa hivi kidogo imebadilika, wameweza kuongeza baadhi ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao kimsingi wamewatambulisha kama ni under 23 ambao wametoka kule Zambia, na pamoja na mchezaji yule Liberia Dauda Boltu ambaye amekuja pia kuongezeka. Lakini Wameongezeka, kuna wachezaji pia wameondoka pale pale ambao waliijenga Singida ilikuwa bora zaidi kuliko ambayo sasa hivi ipo. Singida kwa sasa hivi wapo wana reform timu yao, labda wanaweza warudishe ile Singida kina Tafadzwa Kutinyu, Deus Kaseke na baadhi ya wachezaji ambao kimsingi walikuwa wanatoa mchango wa moja kwa moja katika kuipa matokeo.
Hata kama sina namba kamili, yani sina exact number, lakini kuna uwezekano mkubwa ikawa Singida United kwa kipindi cha misimu hii miwili wamekuwa na wachezaji wengi wa kigeni kuliko Mbeya City iliyofanya msimu wa 2013-14.
Kabisa, na hiyo iko wazi, na walikuja mpaka kuna baadhi waliowatambulisha, wengine ni raia tofauti, ni wa nje wa bara. Mfano nakupa mfano mdogo, Afrika timu ambayo inaongoza kwa wachezaji wengi wa nje ya nchi ambao tayari wanaingia katika kikosi cha kwanza na wamekuwa registered na CAF ni Mamelodi Sundowns, ina wachezaji wanne ambao ni Brazil, Ricardo Nascimento, Mruguay, Gaston Sirino pamoja na wachezaji wengine ambao kimsingi wanaweza kuingia pale, wengine ni wa Venezuela na wengine ni raia tofauti tofauti ambao moja kwa moja ni New Zealand. Kwa hiyo Singida United wana, kama mfano wangeweza kuingia katika mashindano labda ya CAF sababu walicheza finali, ingekuwa pia inaandika historia, ni timu ya pili baada ya Mamelodi ambayo wametoka kuchukua ubingwa 2016 kuwa na wachezaji wengi.
Na wachezaji wanne.
Lakini je, wanaweza kuwa manage hawa wachezaji? Wamekuwa inakuwa ni sehemu kama ya kuingia, unacheza mechi mbili tatu unapotea kutokana na kuto wahendo hawa wachezaji. Sasa hivi wamewasajili zaidi ya wachezaji wanne ambao wachezaji watatu kama sio wote wametoka katika timu ya taifa ya Zambia ya vijana kwa mujibu wa taarifa ambazo wametoa. Lakini Dauda Bolto pia ametoka katika ligi, ametoka Norway na moja kwa moja ni Mliberia ambaye wamesema kwamba amecheza katika timu ya taifa. Kwa hiyo kimsingi moja kwa moja wanakutana, wanacheza na Simba ambayo inakuwa ina pressure zaidi kwa sababu ndio njia pekee ya wao Simba kupitia na hasa wanasema kuvitafuna hivi vipolo vyao kwa upande wao.
Okay, hiyo ni ya TPL, Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa michezo ambayo itachezwa Jumamosi ya Disemba 29 katika viwanja tofauti tofauti, na mchezo wa mwisho kwa raundi hiyo ni mchezo kati ya Simba dhidi ya Singida United. Lakini mwezi Januari, katika vitu ambavyo wanasoka hasa hapa nchini Tanzania vinakuwa vinasubiriwa kwa hamu, basi ni michuano ya Kombe la Mapinduzi ama Mapinduzi Cup, ambayo kwa mwaka huu kama jinsi ambavyo ilivyokuwa ada itakuwa ikionyeshwa live na Azam TV. Na makundi ni mawili. Kundi A lina timu za Chipukizi, Mlandege, lakini Simba pamoja na KMKM wanamaji hawa. Hilo ni kundi A, lakini kundi B lina timu za KVZ, Malindi, Azam, Jamhuri pamoja na Yanga Sports Club. Bingwa mtetezi unafahamu kwamba ni Azam FC. Kwa hiyo hilo ni joto ambalo sasa hivi linaendelea kupandisha centigrade la Mapinduzi Cup ama Kombe la Mapinduzi kwa mwaka huu wa 2019. Sasa itakuwa si 2018 kwa sababu 2018 tayari Azam FC alishachukua ubingwa. Mashindano yanafanyika Januari. Kwa hiyo tukipindua mwaka tunakwenda Zanzibar katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini pia usisahau kwamba kombe la FA, the Emirates FA Cup ya kule nchini England, live Azam TV katika channel zake. Lakini mchezo wa kwanza siku ya Januari 4 ni mchezo kati ya Tranmere Rovers dhidi ya Tottenham Hotspur, na michezo mingine yote ambayo unaifahamu wewe ama timu zote zinazoshiriki katika kombe hili la FA, burudani yake unapata kuishuhudia katika luninga yako kupitia kingamuzi chako cha Azam TV. Ni muda wa kuwekaeka fedha na kingamuzi chako kisikauke kifurushi, kwa sababu burudani ya soka ndio kwanza inaanza kupamba moto. Kwa walau dakika moja, mapinduzi ya mwaka huu, Yanga amepangwa kundi moja na Azam FC. Hii yani kwa maana kwamba katika kundi B, Yanga, Azam FC, Malindi, KVZ na Jamhuri.
Nafikiri mashindano ya Mapinduzi huwa yana ladha ya aina yake kwa sababu ni sehemu ambako unapata vitu viwili. Cha kwanza, kukutanisha timu za bara pamoja na zile timu za Zanzibar kucheza pamoja, na kuna baadhi ya fursa ambazo huwa zinaonekana baadhi ya wachezaji wa Zanzibar kuonekana na kuchukuliwa huku, ukizingatia kwamba uwekezaji kwenye timu za huku unaonekana kuwa uko juu kidogo kuliko timu za Zanzibar. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho kinapatikana hapo ni kuzipata hizi mechi za timu kubwa kwenye hayo mashindano nje ya TPL. Mfano Nafikiri kwenye tarehe 2 itakuwa ni mechi ya Yanga dhidi ya Azam kwenye Kombe la Mapinduzi, lakini kuna taarifa kwamba kwa mujibu wa ratiba ya TPL tarehe 5 pia hizo timu zitakuja kucheza kwenye mchezo wa ligi. Kwa hiyo unaweza kuona kwa namna ambavyo haya mashindano ya Mapinduzi yameongeza burudani, wakati ambapo mtu alikuwa anafikiri tangu mwanzo kwamba angekuja kuangalia
Kuna mechi mbili, anajua kabisa kwamba kuna mechi mbili tu za Yanga na Azam, lakini sasa kuna inaongezeka kwamba kuna mchezo wa tatu wa Yanga na Azam ambao mtu atakwenda kuangalia.
kuna mchezo wa tatu ambao unaongezeka, kitu ambacho unaona kabisa burudani inakuwa inaongezeka kwa sababu unajua unapoangalia hizi mechi za team, za top teams kwenye ligi ama kwenye nchi, ni wazi kwamba kuna kitu cha aina yake ambacho unaweza kuona unakifurahia kwa sababu mechi labda ya Yanga na timu kama Mbeya City na timu nyingine, ni wazi kwamba ni mechi ambayo sawa inakuwa na ushindani, lakini ushindani wake hauwezi ukawa sawa na wakati ambao labda Yanga anacheza dhidi ya Azam, dhidi ya Simba. Kwa hiyo hii michuano ya Mapinduzi inaongeza kitu kingine kikubwa. Kwa hiyo nafikiri hii Januari inaonekana ikawa ni aina yake kwa namna ambavyo inakuja. Burudani ya Mapinduzi hii hapa, hapo hapa imegusia burudani ya TPL iko pale pale, burudani ya FA iko pale pale.
FA Cup.
Ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo unaweza kuona
Hatari kweli kweli. Kidogo sana tunaweza tukashuhudia Simba na Yanga wako kwa makundi tofauti. Tunaweza kushuhudia Simba na Yanga nyingine
Inawezekana kabisa, inawezekana na kuna uwezekano huo kwa sababu inaonekana kabisa kuna nafasi, kwa sababu ukiangalia kundi ambalo Simba yupo na ukiangalia pia kundi ambalo Yanga wapo, wote wawili wana nafasi kubwa ya kuvuka na kuenda mbele.
Tumeasi.
Lakini na kazia sehemu ambapo Athmani ameongelea, kuna uwizi wa kimbinu unaweza ukafanyika pia kwa walimu kama wakiwa na umakini. Mwalimu Mwinyi Zahera nimemwona kwa kitu huwa anafanya sana, lakini mwalimu mwingine nakuja kumtaja ni Hans. Hans anaonekana mechi nyingi ambazo anacheza akiwa nyumbani, timu yoyote unamkuta anaangalia na anaandika. Ni vile vitu ambavyo anavyovinoti, na obvious kuna mechi mbili ambazo Mtibwa amecheza uwanja wa Chamazi na Hans yupo. Ina maana ana vinoti. Siku akikutana na Mtibwa anacheza na mechi dhidi ya Mtibwa ijayo tunazungumza, ameshajua madhaifu ya Mtibwa, ameshajua sehemu gani ambapo anaweza kutumia.
alikuwa anaonekana jukwani
Lakini likewise tunakuja kwa Yanga na Azam ambao tarehe 5 wanacheza katika ligi, japo obvious watakuja itabadilishwa, lakini wanakuja kucheza katika Mapinduzi mapema, na Yanga na Azam wana mechi mbili, wana mechi ya home na wana mechi ya away.
Nawe.
Ina maana tayari mwalimu Mwinyi Zahera atagundua udhaifu wa Azam uko wapi, lakini vile vile hata mwalimu Hans atagundua udhaifu wa Yanga uko wapi katika mechi hiyo hiyo.
wa Azam.
Kwa hiyo nafikiri ni zaidi ya kombe ambavyo sisi tunavyofikiria, ni zaidi labda ya kuitangaza Zanzibar, kuitangaza wachezaji kama Athmani ameongelea masuala ya kuuza wachezaji. Mfano mzuri kwa Faisal ambaye alikuwa kule Zanzibar, JKU amekuja kuuzwa huku. Hata Abdalla Shaibu pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walinufaika sana na hili kombe la Mapinduzi.
Hiyo ni kuhusiana na Mapinduzi Cup kwa mwaka 2019. Hii ni Viwanjani ya siku hii ya leo ambayo tunafikia ukingoni ama tunatia nanga kwa wakati huu. Ni kushukuru wewe ambaye umeweza kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa ambapo tunafikia mwisho, na nishukuru pia crew nzima ambayo imeweza kuandaa Viwanjani kwa siku hii ya leo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, wenzangu ni Abdul Qadir Saif Kudabash pamoja na Athmani Bemelengo. Uwe na wakati mwema.